Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Na ununuzi wa umma sasa sharti ufanyike kutumia mfumo wa NeST. Kwenye mfumo wa NeST umeona kwamba mpaka sasa tumeshajiunga na mifumo 17 na tunapoelekea Desemba tutakuwa tumejiunga na mifumo 20. Unapozungumzia kwamba unakwenda kusajili kampuni na wewe ni director, ina maana lazima kuwe kuna NIDA. Sisi NeST mfumo wetu ume link na NIDA. Sasa kama utabadilisha jina, labda ukabadilisha na kitambulisho chako. Na hapo hapo mfumo wetu umejiunga na BRELA huku ambapo leseni inatoka, itawatambua wazabuni. Ukiwa unafanya kwa ngazi ya chini, tumejiunga na mfumo wa Tausi. Na ndio maana hayo sasa yanapelekea ujanja ujanja kwisha. Mwanzo ungeweza kutengeneza documents ambazo ungeziweka kulia na kushoto ukazi upload. Sisi kwenye mfumo huu wa ununuzi haupandishi document. Wewe unaandika namba yako. Sasa NIDA haibadiliki, inatoka mara moja. Mimi bwana mwenye kampuni hizi, namba yangu ya usajili wa NIDA ni 123. Yenyewe itakwenda kwenye mfumo, itavuta kitambulisho chako. Kwa hiyo huo ujanja wa kubadilisha majina utakwisha. Na ukifungiwa unafungiwa kampuni pamoja na wakurugenzi. Na ndio maana mchakato tunaufanya kwa umakini sana. Kwa hiyo hayo katika platform ya sasa ya ununuzi wa umma kupitia mfumo kutakuwa hakuna njia ya kukwepa. Na ndio maana tutaendelea kutoa elimu sana sana, na hii ni mojawapo ya forum ili tuufahamishe umma kwa yale maamuzi wanayofanya pale ambapo inahusisha pesa ya umma. Hakuna msalia mtume kwa sasa. Ikiwa ni mkandarasi umedhamiria na umeamua kufanya kazi na serikali, hakikisha unatekeleza hayo kutokana na sheria na miradi itekelezeke kwa wakati.
Yaliyopo katika mkondo wa biashara, kwamba tumesema cha kwanza uwe na TIN, hiyo ni hitaji la msingi, namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Namba mbili, uwe na leseni ya biashara ya kile unachokifanya. Kwa mfano wewe ni mfanyabiashara, labda unauza stationery au una duka lako la rejareja, utakuwa na leseni yako ya biashara kwa ajili ya kufanya kazi hiyo, nao tunamuita ni sole proprietor, muuzaji mmoja. Lakini kwa mfano kama ni individual consultant, mshauri elekezi, tunajua mshauri elekezi yeye anatumia taaluma yake, anapaswa kuwa na cheti cha taaluma ya kile ambacho amekisomea. Kwa hiyo akiingia kwenye mfumo wa NeST, yeye atakachopaswa kufanya ni kutengeneza CV. Kwa hiyo ya kwanza tumesema hitaji la wote ni TIN. Lakini tukishatoka kwenda huku mbele kwenye kuchagua aina ya biashara tunayofanya, ambao hapa nitaonesha mfano kidogo kwenye aina ya biashara tunazofanya hapa kwenye business line, kwa sababu kwenye huu mfumo wa NeST mzabuni anachagua anafanya kitu gani. Akishachagua anafanya kitu gani, analetewa mahitaji kulingana na hicho alichokichagua. Kwa hiyo nitatolea mifano michache. Kwa individual consultant au mshauri elekezi, yeye kwenye leseni ya biashara hajalazimishwa kuweka leseni ya biashara, kwa sababu tunasema mshauri elekezi atatumia cheti chake cha ujuzi. Kwa hiyo kwenye leseni ya biashara kwake sio hitaji la lazima, isipokuwa lazima atujazie CV yake na ambatanishe vyeti vyake vya taaluma. Kwa hiyo kama ni mhasibu, labda anaomba line ya kufanya auditing, atatakiwa awe na cheti kutoka NBAA kwamba amesajiliwa kama mhasibu ambaye ni professional. Lakini kwa turudi kwenye hizi kategoria nyingine, tumesema labda unauza duka la rejareja, unapaswa kuwa na leseni yako kutoka halmashauri.